Tarehe 14 mwezi huu ndio ilikuwa tamati ya ndoa kati ya Anant Ambani, mtoto wa bilionea wa India Mukesh Ambani, na mkewe kwa sasa Radhika Merchant, ambao wawili hawa tangu mwanzoni mwa mwaka 2024 walikuwa gumzo hasa kwa pati za kifahari ambazo walikuwa wanazifanya. Sasa tarehe 14 kwenye harusi husika ambayo iliweza kufunga kila kitu, moja ya zawadi ambayo iliripotiwa kuwa watapatiwa kama sehemu ya ahadi ilikuwa ni gari inaitwa DARTZ SUV. Sasa tayari siku jana imekuwa wazi kuwa Anant Ambani, mtoto wa Mukesh Ambani, na mkewe Radhika Merchant wamekwisha kulipokea gari hili kama sehemu ya zawadi, licha kuwa haijawekwa wazi ni nani ambaye ameweza kuwapatia zawadi hii, lakini ufahamu hili ni gari aina ya DARTZ SUV lenye rangi ya dhahabu, yani rangi ya gold, na sio hivyo tu, lina thamani ya dola milioni 1.6 sana pesa za Kitanzania bilioni 4.3. So hii ndio thamani ya hili gari ambalo ni la Mrusi, linazalishwa na kampuni itwayo DARTZ Prombom na mmiliki ni Mrusi aitwaye Ronald F. Yakovlevich. So hii ni moja ya zawadi kubwa ambayo ameweza kupatiwa wawili hawa, mke na mume, Anant Ambani na Radhika Merchant, na licha kuwa ni gharama kubwa ambazo wao waliweza kuzitumia kwenye harusi husika kiasi cha fedha dola milioni 600, lakini pia mambo ya tofauti ambayo waliweza kuyafanya. So imeripotiwa kuwa gari hili aina ya DARTZ linakuwa miongoni mwa magari ya kifahari ambayo linaongezeka kwenye familia ya Ambani, ambapo ni hivi karibuni tu walikuwa wamekwisha kuongeza gari jingine la kifahari aina ya Ferrari Purosangue SUV, lakini tayari kwenye miongoni mwa magari ya kifahari ambayo wanamiliki ni pamoja na magari 9 aina ya Rolls Royce pekee, ukiacha na magari mengine ambayo unafahamu yenye brand kubwa ulimwenguni. So hili wanalingiza kama sehemu ya zawadi ambalo wameweza kupatiwa. Hii hapa ni SnS Management.